Solid, lakini kipindi cha pili unahisi ni kitu gani kimebadilika na kikabadilisha mchezo?
Mimi nafikiri kwanza nilikwambia mechi ya Simba na Azam sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina ufundi mwingi. Tulikuwa wazuri sana nafikiri katika vipindi vyote viwili, lakini tulikuwa ni wazuri sana kwenye kipindi cha kwanza. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa na tumekosa na penalti. Nafikiri tulikosa kumaliza game hili kipindi cha kwanza. Kukosa nafasi zile zimewapa Azam nguvu. Afu ya pili amekuja na nguvu sana. Umeangalia afu ya pili ilivyokuwa ngumu, lakini tumepata mabao mawili na wamepata moja. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Alikuwa akiingia kwenye mfumo moja kwa moja Pape Ousmane Sakho, ama alikuwa akicheza free role zaidi kwa namna ambavyo alikuwa akizunguka, kwa sababu mchezo unamalizika amekuwa top performer?
Haina mziki, sio unajua. Mimi naangalia kwa ndani.
Nafikiri tulimpa free role, aliweza kuzunguka na kutembea kama playmaker na akafanya kazi yake nzuri, na nafikiri umeona shughuli aliyoifanya, kiukweli nimpongeza, alikuwa na performance nzuri sana katika game.
Sina singeli kunakuwa kuna mziki sana tukaa tunatulia.
Itakuwa ni mwanzo wa kumuona akicheza hivyo mara zote.
Nafikiri tuna ni jinsi gani na game ambavyo plan na game mnaenda kukutana nayo. Kwa hiyo kuna game zingine unaweza ukapewa katika nafasi zingine.
Nashukuru.
Asante sana.
Na ni Selemani Matola wa Simba Sports Club tulizungumza.
Yes, kocha wa Simba Selemani Matola akiweza kuelezea dakika 90 za mchezo dabi ya Mzizima baina ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo ambao Simba wanafungua mwaka vizuri kwa kuondoka na alama tatu mbele ya wana Tamtam hao baada ya ushindi wa mabao 2-1. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote mbili, lakini basically first half, kipindi cha kwanza, Simba walidominate sana, walitengeneza nafasi nyingi sana wakigongesha mwamba mara mbili, lakini pia wakipoteza mkwaju wa penalty. Pengine kama wangezitumia nafasi hizo, Simba angeondoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 3 kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku football inakuwa hivyo unpredictable. Sometimes unatengeneza chances, lakini mwisho wa siku unashindwa kuzitumia nafasi hizo. Lakini yote kwa yote, gumzo la mchezo huu ama gumzo la dabi hii ya Mzizima ni Pape Ousmane Sakho ambaye alionekana kuwa na hatari nyingi sana kuanzia mchezo umeweza kuanza, akiwa na uwezo mkubwa wa kudrive mpira, lakini pia akiweza kuonesha kipaji chake mpaka kupelekea first half, kipindi cha kwanza wakati kinamalizika, wachambuzi wa Azam TV wakaweza kumtizama Pape Ousmane Sakho kwa jicho la tatu. Hebu sikia wachambuzi wa Azam TV wakimchambua Pape Ousmane Sakho.
Azam. Mipira yote ambayo amekuwa akishika yeye ndo amekuwa na accelerate, yani zinapigwa pasi, anapiga pasi anapiga pasi pembeni, anakimbia hata kiungo pembeni, of course naye ana accelerate pembeni, lakini hazikuwa na madhara sana, lakini mikimbio ya Sakho yote inaonekana kuwa na madhara makubwa, hata ukiachilia mbali ule wa penalty, lakini na pasi nyingine za mwisho ambazo ameweza kupiga zile pasi mpenyezo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonyesha namna ambayo role aliyopewa ni role sahihi. Unajua kila mchezaji huwa anapewa majukumu tofauti. So na hivi madhara haya alionayo, yani ile free movement aliyopewa ya kuweza kuzunguka katika maeneo yote, ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu hapo ameviona kwake. Kwa hiyo akampa jukumu sahihi kwamba wewe kuwa free role eneo lote, upande wa kulia, upande wa kushoto, na ndio sababu amekuwa na madhara, ingawa sasa bado ukiachilia mbali penalty ambayo of course pia amekosa, bado hawajafanikiwa kuweza kutumia hizi nafasi ambazo wametengeneza, kwa sababu kwa namna ambavyo wamecheza mpira, kwa namna ambavyo wako free, kwa sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo Azam wanakaba kuanzia kwenye second line, wanakaba kuanzia katikati, ndio sababu unaona hata kina Enoch, hata kina Onyango wanasogea hadi katikati ya uwanja huku wakiwa wanatembea taratibu kupiga zile pasi za safu ya ulinzi, lakini wanapigia pasi katikati ya uwanja, kitu ambacho kinawapa comfortability safu ya ulinzi ya Simba, kwa sababu Azam approach walioingia nayo imeonekana ni approach ya kwenda kudefend, lakini muda mwingi wa hata huo mpira ambao ndio wamiliki pasi wamiliki katika eneo la katikati na wala si kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo ni Simba ndio wa nafikiri kwenye benchi la ufundi saizi ndani ya dressing room watakuwa wanazungumzia nafasi ambazo walitakiwa wameshazitumia angalau kuweza kufunga goli au magoli, ukiachilia mbali ile penalty, lakini nyingine ambazo wamekuwa wakicheza ni Simba ndio wanaweza kuwa na maswali mengi ya kujiuliza mpaka sasa, kwa nini bado hawajapata hata goli moja au mawili ya kuongoza.
Ni kukumbusha tu kwamba Rally Bwalya anakuwa ni mchezaji wa kwanza.
Yes, nafikiri umeweza kumsikia Ali Mayai akiweza kumuelezea Pape Ousmane Sakho kwa kutokana na role ambayo alipewa na mwalimu Didi Gomes. Kama ulifuatilia mchezo dhidi ya KMC, nafikiri utakuwa uliona role ambayo alikabidhiwa Pape Ousmane Sakho, lakini kwa sababu ya uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi ulikuwa haujaweza kuonesha kile ambacho Pape alikuwa nacho katika uwanja ule, na alikuwa na changamoto kutokana na uwanja hawezi kudrive, akijaribu kujaribu kucontrol mpira unakuwa Uwanja haumpi ule support, tunasema uwanja sio rafiki kwa ajili ya aina ya mchezo huo. Sasa baada ya mchezo wa mwisho wa KMC, mchezo uliofuata ni huu dhidi ya Azam FC, na mwalimu Pablo Franco Martin akampa role ile ile ambayo alimpa katika mechi dhidi ya KMC. Leo luckily uwanja una support kile ambacho alitakiwa kukifanya. Ana uwezo mzuri wa kucontrol mpira, yani ile kureceive mpira, lakini pia ana uwezo wa kufanya ile mikimbio ya hatari, dangerous running. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuwafanya wachezaji wa Azam wawe uncomfortable hasa katika kumfuata, na ndio maana unaweza kuona hata tukio la mkwaju wa penalty ambao amesababisha ni kutokana na hizo dangerous running zake ambazo alikuwa anazifanya katika mchezo akiwa more comfortable, na zaidi ambavyo anazidi kupatia, yani wakati anajaribu mikimbio ya kwanza alivyokuwa anazidi kupatia ndivyo ambavyo confidence kwa upande wa Pape Ousmane Sakho inapanda, lakini kwa upande wa mabeki ambao wanaenda kumkaba inashuka. Kwa hiyo inakuwa ni advantage zaidi kwake, na tumeweza kuona nafasi ambazo alizicreate ukiacha ile ambayo iligonga ya mwamba, lakini pia kuna baadhi ya nafasi ambazo alikuwa anajaribu kuzicreate, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili alikuja kupata bao yeye mwenyewe baada ya pasi nzuri, pasi murua kutokea kwa Kibu Dennis, na hatimaye akaweza kuhitimisha a wonderful performance katika mchezo huu wa dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC. Sasa ukiangalia in reality, Pape alikuwa anahusishwa sana kuondoka Simba wakati ambapo dirisha dogo limefunguliwa, kwa sababu alikuwa hajaonekana tangu kuumia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini kulikuwa kuna vitu vinagonga katika watu ambao wanatoa hizo tetesi kwamba Pape ataondoka, kwamba ni kijana mdogo bado, lakini ni promising talent, lakini pia hajapata nafasi ya kuonekana, kwa hiyo hauwezi kumhukumu. Na hivyo kupewa nafasi katika mchezo huu dhidi ya Azam FC ilikuwa ni dabi, lakini pia mchezo uliopita dhidi ya KMC aliweza kuanza, tulimuona anaonesha kwamba kuna kitu kiko katika miguu ya Pape Ousmane Sakho. Hata ukisikia watangazaji leo wa Azam TV katika wakati mechi tu inaanza, walikuwa wanajaribu kutoa onyo kwamba kama ulikuwa hujui Pape Ousmane Sakho ni mtu hatari, lakini mwisho wa siku tukaweza kuona uhatari wa Pape Ousmane Sakho. Sasa tuangalie consistency, yani mwendelezo mzuri, kitu kinachokuja kutoka kwenye miguu ya Pape Ousmane Sakho itakuwaje. Leo ameweza kucreate nafasi mbalimbali, lakini pia ameweza kuonesha kwa kufunga bao, lakini pia kujaribu kutengeneza nafasi nyingine mbalimbali. Mwisho wa siku akaondoka na bao. Sasa tuangalie katika michezo inayokuja, Pape Ousmane Sakho miguu yake itadeliver nini na kuendelea kumshawishi mwalimu Pablo Franco Martin aweze kumwamini. Nipe comment yako hasa katika miguu ya Pape Ousmane Sakho, wewe uliona nini kutokea kwa Pape katika mchezo wa dabi ya Mzizima?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.